Ni Jumapili ya tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2017. Karibu katika MCL Magazetini. Leo tutakuwa na magazeti mawili ya Mwananchi na Thecitizen. Jina langu ni Alex Malanga. Naam, na sasa Deogratias Kamagi, mwandishi wa gazeti la Thecitizen, yuko nami kutupasha yale yaliyojiri katika gazeti hili. Kamagi, tuambie msomaji tutemee nini leo?
Well, asante Alex. Gazeti la Thecitizen Jumapili limesheheni na habari kemkem, lakini habari kubwa ni sakata la mchanga makinikia, ambapo Mheshimiwa Rais siku ya kesho Jumatatu atapokea ripoti ya uchunguzi ya kutoka kamati ya pili iliyoundwa kuchunguza sakata hilo. Habari ya pili ni kuhusiana na shirika la kimataifa linalohudumia watoto ambapo limetoa maoni yake kuhusiana na wanafunzi wanaopata mimba shuleni, je, waendelee kusoma au wasiendelee? Sasa kujua nini ambacho UNICEF wamezungumza zaidi, jipatie nakala yako ya gazeti la Thecitizen. Lakini habari nyingine kubwa ya tatu ni kuhusiana na budget. Bado wadau mbalimbali wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na budget ambayo ilisomwa bungeni na Mheshimiwa Philip Mpango. Sasa kujua ni wadau gani ambao wameendelea kuzungumza na wamezungumzia nini, jipatie nakala yako mapema siku ya leo ya gazeti la Thecitizen Jumapili. Na kwa upande wa habari za michezo ni kwamba fainali za michuano ya kombe la SportPesa ndio ni leo, na kuna timu mbili za Kenya ni ndugu kutoka jiji la Nairobi, hawa ni Gor Mahia pamoja na AFC Leopards wanakutana leo, ni hapa hapa jijini Dar es Salaam. Ni historia ambayo inaendelea kuwekwa, inakwenda kuwekwa siku ya leo kwamba timu toka nje ambazo ni mahasimu na ni marafiki pia kule wanakutana katika ardhi ya Tanzania.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, tuendelee na kipindi chetu na sasa tuangalie gazeti la Mwananchi. Niko na Kalunde Jamali. Kalunde, tuambie msomaji leo umemwandalia nini?
Leo katika gazeti la Mwananchi kama ilivyoada inajulikana huwa limesheheni. Leo habari kubwa iliyopewa kipaumbele ni mjadala wa bajeti bado ngoma nzito. Kwa nini ngoma nzito? Pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi utapata kujua kwa nini mjadala wa bajeti bado ngoma nzito. Habari ya pili iliyopewa kipaumbele kwenye gazeti la Mwananchi ni kuhusiana na wachimbaji wadogo Mererani Arusha wamepigwa na mabomu ya machozi wakiwa mgodini. Sasa ukitaka kujua kwa nini wamepigwa na mabomu ya machozi wakiwa ndani ya mgodi, pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi. Habari hiyo ipo kwa kina, imechambuliwa kwa kina, utajua ni kwa nini na athari zipi zimetokea kutokana na tukio hilo. Kama itakumbukwa, Rais Magufuli alitengua uteuzi wa aliyekuwa waziri wa nishati na madini Muhongo kutokana na kupokea ripoti ya kwanza ya makinikia ya madini. Sasa kesho Rais Magufuli atapokea ripoti ya pili ya makinikia ya madini. Kutaka kujua kwa undani kuhusiana na swala hilo, gazeti la Mwananchi limekuchambulia kwa kina. Pata nakala yako leo, ujisomee, ujionee nini kinaendelea katika nyanja nzima ya madini. Katika habari za michezo ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti letu la Mwananchi leo ni kuhusiana na Simba na Azam, jinsi ambavyo zimeifanyia umafia timu ya Yanga. Ukitaka kujua ni umafia gani, kwa nini Simba na Azam wameifanyia umafia Yanga, pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi hii leo.
Naam, MCL Magazetini haina la ziada kwa leo. Kuanzia mwanzo wa kipindi hiki ulikuwa nami Alex Malanga. Kwa taarifa zaidi za kina ambazo zimechambuliwa kwa uyakinifu wa hali ya juu, usikose kujipatia nakala za magazeti yako mawili ya Mwananchi pamoja na Thecitizen. Asubuhi njema.